Ileta kwetu. Sijui ile Children's Corner ilienda wapi, Children Ministry, mimi sijui mahali ilienda hiyo kona ya watoto, ila ni muhimu sana iwepo kanisani. Ako wapi Children Ministry? Ni wewe? Umenismailia kana kwamba ni wewe. So tafadhali hiyo Children's Corner tunaomba isipotee. Mimi si mwalimu mzuri wa watoto, lakini kuwa na watoto kumenilazimisha kuwa mwalimu wa watoto. Na juma hili hivi nazungumza na nyinyi watoto. Pole kama walimu wenu wamezoea kuzungumza style nyingine. This week tumekuwa tukistudy na Haskell about Moses. That has been our point of study. Mfalme wa Egypt alikuwa anaitwa nani? Naongea na watoto. Mfalme wa Egypt alikuwa anaitwa nani? Farao or Pharaoh. Ile group of schools wanasema Pharaoh. Kama CDF schools wanasema Esau, lakini group of schools wanasema Esau. Sawa sawa. Pharaoh. Pharaoh aliingiwa na hasira. Nataka unisikie kwa makini. Alafu Pharaoh akaamua ataua watoto wa Israel. Sasa katika Israel kulikuwa na mama mmoja wa kipekee kabisa. Alikuwa anaitwa, wacha niseme mtoto wake. Mtoto wake alikuwa anaitwa Moses. Huyo mama alikuwa anaitwa nani? Huyo mama alikuwa anaitwa nani? Mamake Moses alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Jochebed. Alikuwa anaitwa nani? Jochebed. Jochebed akaamua kuchukua kikapu akamweka Moses ndani. Na baada ya kumweka Moses akaenda akaficha mahali kulikuwa na maji. Alafu akaweka dadake alinde. Dadake Moses alikuwa anaitwa Miriam. Sasa Miriam si yule Musa. Katikati ya wiki ilikuwa tukimfundisha Haskell, alafu akiulizwa kesho dadake Miriam ni nani? Anasema Moraa. Sasa sijui alikuwa anasikia Miriam, yeye anasikia Moraa. So after 2 days, siku ya kwanza aliposema Moraa tukamwambia Moraa ni mamako, si Miriam. So the third day akisema Moraa akasema, oh, Moraa ni mamangu. Akamwambia Moraa ni mamako. So dadake Moses alikuwa anaitwa nani? Miriam. Miriam akakaa standby ili kutunza ili Moses asichukuliwe. Alafu kaja na princess ambaye ni binti ya Farao. Alipokuja akamwona mtoto, akampenda, akamchukua, akampeleka kwa palace, and Moses grew in the palace. Now this is our lesson for the Sabbath today, watoto, nataka usisahau. God protected Moses. What did God do? Sijawasikia watoto. God protected Moses. What did God do?
God protected Moses.
Yes. Sasa memory verse yetu ya hii wiki imekuwa hii. Nataka nishare na nyinyi pia. Psalms chapter 46 verse 1. Psalms chapter 46 verse 1. Na utasema na mimi, nasema God, sijawasikia, God is our refuge
Is our refuge
and strength. Sasa kila mtu anafanya strength. Strength inafanya vipi? Hivi. Sawa, twende. God is our refuge
is our refuge
and strength. Alafu hii ndio sitaki usahau, a very present help in trouble. Tuseme hiyo, a very present help in trouble. Sijui unaogopa nini maishani mtoto, lakini chochote ambacho unaogopa ukiona kimekujia, God is a very present help in trouble. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Askel anaogopa gari, mgurumo wa gari. Ikifanya ile vum na iko nje, mbio. Hata alikuwa anacheza na hiyo kabisa. So this week nilikuwa namwambia ukiona gari inakuja na unaogopa, you pause, unamwambia God protect me. God do what? Wewe unaogopa nini? Hakuna. Hey, wewe ni wa ajabu. Mimi naogopa nyoka. Wewe uogopi nyoka? Sasa ukiona nyoka unasema God protect me. A simple prayer. God protect me. Let's try a song. Our God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God can. Watoto.
Simameni sasa, stand up, children. We sing that, then we pray for you. Our God is so big. Let's do big. So strong, so mighty. There's nothing our God cannot do. Once again, my God, we go. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. The mountain are his, the rivers are his, the Good. Tumalize. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. There is nothing our God cannot do. Bwana Yesu asifiwe. Let's pray. Heavenly Father, we thank you for the lesson that we've learned as children. Wherever we fear, let's remember you are a very present help in trouble. We ask it by faith in Jesus' name.